Wabiku mtazamaji mahali popote ulipo, ni siku nyingine tena nasema karibu kwenye YouTube channel yangu. Kama ujuavyo, jina langu ni Salma binti Athmani. Bila kusahau, kama huja subscribe basi fanya hivyo ili kupata matukio mengi yanayofanyika katika ulimwengu tunaoishi na vile vile pia ndani ya taifa la Kenya. Moja kwa moja leo tunaangazia baadhi ya taarifa zilizogonga vichwa vya habari, na kuna taarifa moja hapa kutoka katika taifa la Nigeria. Kunani? Ni kwamba mwanamke Mnigeria afariki akifanyiwa upasuaji kuongeza makalio. Mwanamke Mnigeria afariki akifanyiwa upasuaji wa kuongeza makalio. Wanawake, wasichana, tuna mambo. Girl child, leo nitazungumza na nyinyi. Destiny Jojo mwenye umri wa miaka 20 alikwenda katika hospitali ya urembo jijini Lagos kufanyiwa upasuaji wa kuongeza makalio alifariki baada ya upasuaji huo. Na kulingana na taarifa hiyo ni kwamba alitarajiwa kuruhusiwa kwenda nyumbani kwao siku ya 4 baada ya kufanyiwa upasuaji. Hata hivyo, alikumbana na matatizo ya kupumua na kukata roho wakati alipokuwa akipokea matibabu. Ni kwamba simanzi imegubika katika taifa la Nigeria kufuatia kifo cha mrembo mwenye umri wa miaka 20 ambaye anasemekana aliangamia akifanyiwa upasuaji wa kuongeza makalio. Kulingana na swahiba wake, Destiny Jojo alikwenda katika hospitali ya urembo jijini humo Lagos kwa upasuaji huo na alitarajiwa kuruhusiwa kwenda nyumbani baada ya siku 4. Hiyo ni ile baada amefanyiwa upasuaji kisha akalazwa kwa siku 4, kisha siku ya 4 alifaa kuenda nyumbani. Lakini kwa bahati mbaya mrembo huyo mwenye umri wa miaka 20 aliweza kukutana na mauti yake kabla aweze kuruhusiwa kuenda nyumbani. Hata hivyo, inasemekana ya kwamba chanzo kilichosababishia kifo chake ni kwamba alikumbana na matatizo ya kupumua kisha akakimbizwa katika hospitali ya mtaalam ambapo aliaga dunia wakati alipokuwa akipokea matibabu. Kulingana na swahibaye aliyenukuliwa hapa, alisema ilikuwa siku ya 4 baada ya upasuaji wa mrembo huyo. Kwa kweli alitakiwa kwenda nyumbani siku hiyo, lakini asubuhi kama baada ya saa 11 hivi mwanamke huyo alianza kulalamika kuhusu matatizo ya kupumua. Wauguzi na madaktari wakamkimbiza mara moja na kuanza kumhudumia, wakimpa oksijeni na vitu vingi, kisha ikaanza kuonekana kuwa anapata nafuu, lakini hawakutaka kuhatarisha. Nafikiri kwa sababu ya tukio la zamani, ni kama kulikuwa kuna sababu, kuna tukio ambalo lilikuwa limefanyika katika hospitali hiyo. Kwa hivyo wakaweza kumpeleka katika chumba cha wagonjwa mahututi cha ICU, kisha badala yake akaweza kuaga dunia. Lakini chanzo chake inasemekana ya kwamba hakuwa na matatizo ya mapafu kulingana na madaktari hospitali ile, lakini mrembo huyu aliweza kuaga dunia alipokuwa anafanyiwa upasuaji wa kuongeza makalio. Ashakumsi matusi matako, wanasema si ya kukalia peke yake, wengine wanasema sisi kwani unataka kuongeza ya nini, na ukipata ya kukalia ni hayo. Lakini wengi wanafanya mambo makubwa kuhusiana na kuongeza sehemu hizi za mwili kama vile sisi matiti, makalio, mwili wenyewe, kiuno, yani mambo mengi. Lakini nafikiri ni funzo tunafaa kusoma kutoka kwa kisa cha mrembo huyu. Sisi wasichana, sisi mabanati, sisi warembo na wanawake ambao tunataka kufanya mambo kama haya, kwa sababu Destiny Jojo aliaga dunia katika taifa la Nigeria alipokuwa anafanyiwa upasuaji kwa kuongeza makalio. Sitazungumza mengi kwa sababu taarifa yenyewe inajieleza. Ni sisi wanawake tuweze kujihadhari kabla ya hatari. Kama una maoni ama una maswala yoyote kuhusiana na kisa hicho, dondosha tu ujumbe wako hapo chini ya video, kisha tutakuwa tunajuzana, tunafahamishiana moja baada ya nyingine katika video hiyo kuhusiana na stori hii kutoka katika taifa la Nigeria. Nasema asante sana, nimekuwa wako Salma binti Athmani, hadi siku nyingine na kutakia utazamaji mwema wa YouTube channel yangu.